Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mwijaku ameweza kuona issue ambayo siku ya jana Diamond Platnumz bwana aliweza kuzungumza kule Kahama kwamba bwana ni kuhusiana na issue nzima ya private jet ambayo Diamond Platnumz bwana alikuwa anasema kwamba amishi ya giza na iko inakuja, na watu wengi walikuwa na shauku ya kutaka kujua bwana ile private jet ya Diamond Platnumz imefikia wapi, kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita toka bwana aongee hizo issue kwamba bwana yuko katika harakati za kununua private jet na soon inatua nchini Tanzania. So Diamond Platnumz bwana akawa amesema kwamba wale watu ambao walikuwa watumia ili kuweza kuchukua hiyo private jet walimuingiza mjini, walimtapeli, na tayari alikuwa ameshaanza kufanya malipo ya awali ambayo ni bilioni 4. Unaona bwana alikuwa ameshalipa tayari kama malipo ya awali na wale jamaa wakaanza janja janja, kwa hiyo wakamtapeli mwamba, lakini akawasiliana na viongozi wa nchi na viongozi pia wa anga wakamsaidia katika kupambana na hawa watu, na anasema kwamba sasa hivi bwana kidogo sio mbaya, wameanza kurudisha pesa zile. Unaona bwana, wameanza kurudisha zile pesa. Kwa hiyo alikuwa Diamond Platnumz anasema na ile ndege ambayo alikuwa anataka kuichukua ilikuwa ni kama ile ambayo alikuwa anitumia Marekani. Unaona bwana, ile ambayo tulikuwa tunaona Marekani kule anazurura nayo. Nadhani ilikuwa ni kwenye ile show, kwenye lile tamasha ambalo alienda kufanya kule Marekani. So yeah, baada sasa ya kusema hivyo Mwijaku hapa bwana amekuja na kuandika kwamba kuna mpumbavu niliwahi kumwambia Mwambino akinunua ndege na hama nchi. Anasema kwamba leo analeta story ya kuibiwa hela. Pumbavu zako Mwambino, nani akuibie pesa? Una pesa gani wewe? Kaa endelea kutumia mali na pesa za Harmonize tu, tuone mwisho wako ni upi. Unaona bwana. So huyo ni Mwijaku. Anasema kwamba kaanza uongo wake kule Mwambino, anasema wacha ni cheki mie. Unaona bwana. So huo ni ujumbe wake ambao ameweza kuandika wa kwanza. Lakini pia kuna video ambayo Mwijaku bwana anaonekana akiwa anakimbia kweli kweli, nadhani hii ni alfajiri, sijui ni usiku, anakimbia, anaambiwa Mwijaku bwana usiende huko, anasema niache. Jamani muongo mpaka muongo tena. Hebu tuangalie jamani hiyo video ya Mwijaku.
Sitaki, niache.
Mwijaku, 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 sio njia hiyo, sio njia, sio njia hiyo, huko sio sasa.
Sitaki. Sitaki. Ah. Kazidi uongo. Amezidi uongo. Kazidi uongo. Bilioni 4 atoe wapi?
Bilioni 4.
Bilioni 4 atoe wapi?
Sawa, Mwijaku kakosea, sio njia hiyo.
Kazidi uongo, sitaki.
Ah, njoo sasa huku mtoni huko utaliwa na mamba.
Mtu gani muongo? Niache.
Ehe, mtoni huko, mtoni huko.
Bora niliwe na mamba. Bilioni 4 atoe wapi?
Bilioni 4, bilioni 4 ndege
Atoe wapi? Mpumbavu Mwambino muongo, kila siku atudanganya.
hiyo, ndege
Ndege kitu gani muongo atudanganya na hela?
kwani ndege shilingi ngapi?
Maskini mbwa eti bilioni 4 kaibiwa. Niache.
Ndege Mwijaku, mto, mto, utaliwa na mamba, mama we, majirani, mto.
Niache. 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 Niache, sitaki.
Twende, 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 twende huko mtoni, utaliwa na mamba, utaliwa na mamba, utaliwa na mamba.
Nenda kwa Mwambino. Nenda kwa Mwambino. Sitaki mtu muongo kama nini. Kila siku anadanganya yeye, kila siku anaongea uongo, kila siku anadanganya yeye.
Sasa tafuta blandi.
Brand kitu gani? Bilioni 4 atoe wapi maskini mbwa yule?
Anajinaniliwa, jitangaza, anajitangaza.
Atoe wapi bilioni 4? Niache.
We, mambo go, mambo go. Mama mmoja, mambo, mambo.
Sitaki.
Mambo, mambo.
So kama ambavyo tunatoka kuangalia, Mwijaku akaja akaandika watu wamezidi uongo, pumbavu zao. Anasema kwamba na huyu kibaraka wa Mwambino anasema kwamba niache kabisa, bora niende mtoni niliwa na wanyama tu, watu ni waongo mno. Yakaja akasema da, kuna comment niliona kule kwa Juma Lokole ikisema Mwijaku kalala, subiri ya mke, kumbe ni kweli. Yakaja akasema kwamba mimi nawaambiaga Diamond Platnumz, mimi namwamini Diamond Platnumz kozi hata ile Rolls Royce Mwijaku aliposti hivyo hivyo na akasema atatembea uchi. Lakini Mwijaku, hii issue ya ndege, Mwijaku alisema kwamba anaenda kuaibika kwa sababu kipindi Diamond Platnumz ameenda kule bungeni, Mwijaku aliweza kuposti na kusema kwamba naenda kuaibika jamani. Ni kweli Diamond Platnumz ananunua private jet, nitaweka wapi sura yangu?
Lakini leo anasema kwamba Diamond Platnumz ni muongo na vitu kama hivyo. Sasa sijui zile taarifa za kwanza alizipataga wapi za kwamba ni kweli Diamond Platnumz amenunua private jet, kwa sababu Mwijaku alisema kwamba dokumenti zote zipo tayari na nimeziona kwa macho yangu. Yakaja akasema kwamba regardless kutapeliwa bilioni 4 alafu unajifanya uko normal kabisa like nothing, alafu unajifanya uko normal kabisa like nothing has happened. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba used rahisi sana, kaangalia Rolls Royce aliyenunua mtoto wa Davido pamoja na babake, ndio utajua ipoje ikiwa mpya. Diamond Platnumz ile Rolls Royce yake ni used. Yakaja akasema amesema tayari hatua za kisheria tayari zimeshaanza kuchukuliwa. Kuna watu serikali wakiwemo kwamba kuna watu serikalini wakiwemo pia mamlaka husika na au hujamsikiliza. Kwa hiyo ulitaka yeye aanze kulia kwamba aanze kulia kama sisi maskini. Anasema bwana, kijana mwenzetu yule katupita mbali sana, sisi tuendelee tu kupambana. Yakaja akasema kwamba ila bilioni 4 kweli hapo Diamond katupiga. Yakaja akasema kwa hiyo hana au? Yakaja akasema huna akili wewe. Kwa hiyo endorsement za Diamond Platnumz bilioni 4 ni hela ya kuhoji. Anasema maskini ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba ni nyingi kwako, lakini kwa show za Diamond Platnumz pamoja na matangazo anayopata ni hela ya kawaida sana. Sema Mwijaku haya ndo maisha yake aliyoyachagua kuwa negative kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo asikuchoshe akili. Na kwenye ile Forbes ambayo ile taarifa kutoka Forbes ambayo Diamond Platnumz aliweza kuipinga, waliandika Diamond Platnumz ana zaidi ya milioni 11, dola milioni 11. Kwa hiyo ukizipiga pale inakuja bilioni za kutosha tu pale. Kwa hiyo sidhani kama bilioni 4 hizi zinaweza zikamkosa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe Simba ana hela, wacha kushindana naye mzee. Yakaja akasema uwezo wako wa kufikiri ni mdogo sana. Anasema sasa kutaja viongozi vile angewezaje kama ni issue ya uongo? Uone kama angechafua image yake. Kwa bro, ukiwa na trilioni then mtu ukawa unamdai milioni 500, utamsamehe kwa sababu wewe ni trillionaire. Anasema kwamba anasema uwezo wenu wa kuchanganua mambo jamani, unanisikitisha sana ise. Yakaja akasema kwamba hivi mnajua Diamond Platnumz ndo aliyelegeza kiuno cha Yakaja akasema hivi Mwijaku kweli Mwambino alishakukoseaga nini? Maana kila ukiposti clip yake lazima kipwetu chako kwamba kila ukiposti clip yake lazima kipoto chako kikuwashe. Kweli wewe ni mchawi kalaba.